الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، فحياكم الله جميعا وبياكم. نعود مرة ثانية في الكلام عن العلم وتأصيله، فتكون الكلام أو الحديث في هذا الوقت إن شاء الله عن التحصيل العلمي، التحصيل العلمي. وسنوجز الكلام إن شاء الله حسب الطاقة، ونسأل الله المولى أن يوفقنا في هذا إن شاء الله. نسأله أن يوفقنا، وإن شاء الله هنا للتعليق، للبركة لا للتعليق. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe kuyasema yalikuwa ya sawa na tuepushe na kukosea, pamoja na kwamba la yaslam min al-khata'i bashar. Tayib, katika wakati uliopita tumetoka kuzungumzia kuhusiana na umuhimu wa ilmu na sehemu katika madhara ya watu kuridhika na ujinga, kwa sababu ni sababu ya wao kupotea, kudanganywa katika dini yao. Sasa itakapokuwa Muislamu ameamua nataka kusoma, nataka nitenge wakati wangu kwa ajili ya kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atafanya nini? Atasoma nini? Ataanzia wapi na ataishia wapi? Kwanza tutaendelea na maneno ya al-Imam Ahmad kwamba ilmu ni kuanzia kuzaliwa mpaka kufa. Hilo likae katika masikio na likae katika moyo wa kila Muislamu. Na ukifuatilia historia za salafu na saleh utaona kwamba wanawachuoni walikuwa wakichukua ilmu kutoka kwa mashekhe zao na hawakuwa na muda maalum kwamba hapa nitasoma miaka miwili, miaka mitatu nitaondoka, kwa maana ilmu ni jambo kubwa. Bali wengi wao walikuwa wakilazimiana na mashekhe zao mpaka kufa kwao. Angalia al-Imam Shafi'i rahimahullah, lazimiana na al-Imam Malik mpaka alipofariki ndo akaondoka. Yuhka ni al-Imam Abi Hanifa rahimahullah, wal qissa la'alla fihi maqal, wanasema kwamba Abu Hanifa alikuwa anasoma kwa shekhe wake Hammad ibn Abi Khaythama. Ikawa kwanza yeye asili alikuwa hasomi kwenye halaka yake, ilikuwa yuko msikitini anashughulika na mambo mengine, na Hammad ibn Abi Khaythama ana halaka yake ya hadithi na anasimulia na watu wanamuuliza maswali anajibu. Pakaja swali pale, kukaulizwa swali likaletwa kwa Abu Hanifa sasa kwamba waonaje wewe lau mtu alikuwa mwanamke ambaye ni mtumwa akampa talaka, je, ida yake itakuwa ni muda gani? Abu Hanifa kuwa na jawabu. Swali lile likapelekwa kwa Hammad ibn Abi Khaythama, akatoa majibu kwamba ida yake ni miezi miwili au atakaa hedhi mbili. Abu Hanifa baada ya kupata majibu yake akapendezeshwa na elimu ya Hammad, akaamua akae kwake asome. Anasema nikakaa, kisa hicho amekitaja Imam Dhahabi katika Siyar, akasoma kwake kwa muda mrefu tu wa miaka kadhaa, mpaka ikawa Hammad amefurahishwa na akili na uwerevu wa Abu Hanifa, akasema asikae mbele yangu hapa isipokuwa Abu Hanifa, nyinyi wengine mtakaa nyuma yake. Siku moja anasema nikaamka asubuhi nikiwa nimeazimia kwamba kwa nini na mimi nisiwe na halaka yangu, kwa nini na mimi nisiwe na darasa yangu? Kule kupenda madaraka kukawa kumemuingia katika moyo.
Anasema nikaazimia kuondoka, lakini mara alipomuona shekhe wake anakuja akasikia aibu, akaona wacha niendelee kubaki. Na siku hiyo hiyo pakaja taarifa ya msiba kwamba amefiwa yule shekhe wake Hammad. Alipoondoka akamwachia kiti. Haya, kaa Abu Hanifa hapa, kazi yako kutoa fatwa. Akakaa pale, ikawa kila maswali akija anajibu na kuandika, anaandika swali na jawabu alilolitoa. Aliporudi shekhe wake baada ya mwezi mzima, anasema nikamuonesha maswali niliyoulizwa na fatwa nilizozitoa. Anasema fawafaqani fi 40 wa khalafani fi 20. Hammad akaafikiana na mimi katika masail 40 kwamba nimepatia, na yale 20 akanipinga kwamba hili silo, hili silo, hili silo. Anasema nikaamua kulazimiana naye mpaka atakapokufa. Maliona kwamba kumbe bado kuna vitu sijui. Nitaka kusema kwamba jambo la elimu ni jambo zito, na watu hutumia umri wao kwa ajili ya kusoma. Yasiyo malengo yako kwamba wewe utasoma kwa miaka kadhaa. Tena hapa ninawazungumzia wale ambao wameamua kutoa wakati wao kwa ajili ya kusoma. Sasa ikiwa wewe katika masaa yako 24 umetoa lisali moja, ni vile tu kwamba hakuna wakati baada ya mauti wa kuendelea kusoma hapa duniani. Ingekuwa ndivyo tungekuwa kwamba wewe endelea kusoma hata baada ya kufa. Sawa? Ikiwa yule ambaye ametoa wakati wake wote anahitaji umri mzima kusoma, je, wewe ambaye umetoa muda kidogo utahitajia muda gani? Ilmu utakapoipa wakati wako wote utaipata nusu yake, kama wanavyosema, utapata baadhi ya ilmu. Je, ukiipa muda mdogo? Kwa hiyo kadiri utakavyopunguza nafasi ya muda wako kwenye elimu ndivyo utakavyopata ndogo zaidi, na kadiri utakavyotoa muda wako katika elimu ndivyo utakavyoipata kubwa zaidi. Kwa hiyo usichoke, hakikisha kwamba katika maisha yako pamoja na shughuli zako, lakini umetenga muda. Sio kweli kwamba wewe umeshughulishwa kiasi ambacho huwezi kusoma, sio kweli. Ni maamuzi yako tu, kwa sababu una wakati wa kukaa kijiweni ukatazama mpira, una wakati wa kukaa kwenye kijiwe cha kahawa ukazungumza hili na lile, mkapiga stori za siasa. Una wakati wa kukaa na mke mkazungumza mpaka maneno yameisha, mkabaki kuambiana niambie, niambie na wewe niambie, hamna cha kusema. Wakati upo, lakini haujapangilia. Una wakati wa kuchat na watu sana tu kwenye simu, una wakati wa kuperuzi kwenye internet kuangalia hili na lile. Ukihesabu dakika 5 ulizotumia kwenye Instagram, nusu saa uliotumia kwenye Facebook, dakika 20 ulizomaliza kuangalia status ya huyu na nusu saa mwingine, ukikusanya muda upo. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye masaa 24 umeweka hata kama ni lisali moja kila siku, lakini mimi kila lisaa hilo nipate sehemu katika dini yangu, yawe ndo maisha yako. Hapa tunazungumza wale wavivu ambao wamekusudia kujua jua dini yao kidogo, ama wale ambao wana raghaba, ongeza masaa mawili matatu, ukiweza kutoa robo tatu ya wakati wako. Yani kadiri utakavyozidi kutoa muda mwingi ndio utakavyoipata. Wewe mwenyewe unaamua kujipimia. Yani sawa, tumeambiwa huu ni mlima wa dhahabu, kila mtu achote anachokitaka. Kwa hiyo ukiamua kuridhika kuondoka na beleshi moja sawa, na mwingine akaamua msiondoki mpaka nihakikishe kwamba tipa limejaa, watu tofautiana wa hakadha. Taib. Sasa ilmu inasomwa kwa namna gani? Kwanza ilmu ziko, kuna ilmu ya kifaya na kuna ilmu ya ain, fardhu ain na fardhu kifaya. Kuna ilmu ambayo ni fardhu ain, kila muislam la yasauhu jahluhu, haimkunjukie kuwa haijui elimu hiyo, lazima aijue elimu hiyo. Maarifatullah wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dini alislami bil adilla. Kila muislam lazima ajue, kila muislam ajue ma yatawaqaf ala sihhati ibadatihi, kile ambacho kitakuwa ni ibada yake itasii kwa sababu yake, ajue. Kwa hiyo kuna elimu lazima kila muislam azisome kwa kiasi fulani, kiwango cha kujua. Asome elimu ya aqida na tauhid, amjue Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia vitabu vya mwanzo mpaka vitabu vya katikati kwa kiasi. Hapo tunazungumza ile level ya kawaida, na wale wengine wataendelea huko juu, lakini lazima ajue tauhid wal aqida. Utawasikia Waislamu wengi mtaweza kuambia Allah fundi bwana, amestaajabishwa na kitu fulani, anasema Allah fundi bwana.
Ukisikia hivyo najua huyo al-asma wa sifati mlango huu hajausoma, ndio maana anazungumza maneno haya. Hii ni elimu ya kawaida tu ambayo Muislamu atakana anajua. Sawa, kwa hiyo asome tauhid na tutataja vitabu vyake kwa kitisar, kadhalika tauhid wal aqida wal firaq, ajue baadhi ya makundi si kwa undani za Muislamu wa kawaida. Wale ambao wana malengo ya kuwa mashehe, wanafunzi wakubwa wana kiwango chao. Inshallah la'allana nadhkuru dhalik. Kwa maana ajue baadhi ya makundi. Anaweza akachukua fikra fulani akaona ni jambo la kawaida, kumbe ni fikra potofu ambayo inaweza kumtoa katika dini yake. Kwa hiyo ajue tauhid wal aqida, kadhalika ajue tafsiri ya Qur'an kwa kiasi ambacho akisoma anaweza kuelewa hapa Allah amesema nini, hapa Allah anataka mimi nifanye nini, hapa anajua elimu ya tafsiri, kuna tafsiri na elimu zake ziko, mambo ya kujua sababu nuzul, sababu ya kuteremshwa ayat, mambo ya nasikh na mansukh. Kadhalika asome elimu ya fiqh, asome elimu ya fiqh na elimu zake, asome fiqh, qawaidi fiqhiyya, asijue kwa kiasi ambacho masala mengi atakuwa anayajua ya kawaida tu katika ibada zake, na wale wanaopea wataendelea usul fiqh na juu yake. Kadhalika asome elimu ya hadithi, ajue hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu tunamwabudu Allah kupitia alkitabu was sunna. Kwa lazima ajue hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, ahadithul ahkam, hadithi ambazo zimekusanya hukumu za kisheria. Na kuna elimu zingine za alat kama mambo ya lugha, sasa kujua nahwu na sarf. Lakini huku pia katika elimu za ala kuna kiasi kidogo ambacho kila mtu pia atakana akijue, kwa sababu usiposoma nahwu ndio pale utakapotia dhamma sehemu ya fatha, utakapotia kasra sehemu ya dhamma, wa hakadha. Kwa hiyo kila elimu ina kiwango chake, na kwa sababu makamu hii ni makamu haituruhusu kuzungumza kila elimu, tazungumza baadhi ya elimu tu. Mfano tutazungumzia elimu ya fiqh na baadhi ya furuati zake kwa kiwango cha kawaida na kiwango cha wale wanaopenda kujiendeleza. Kwa nini nimechagua hiyo kuanza nayo? Kwa sababu tauhidi imezungumzwa sana hapa na mashallah zile taarifa zetu tulifuatilia, watu wengi walikuwa wamejitahidi kupiga hatua. Wakati ukituruhusu tutazungumza na tauhidi pia. Lakini elimu ya fiqh wengi katika Ahlus Sunna katika nchi zetu hiyo wameipuuza. Wengi utamkuta mtu ni dai mashallah, ukimuuliza silsila ya kutubu tauhid yuko vizuri, amesoma hiki na kile na kile na kile, lakini ukija kwenye fiqh ni mweupe. Ndio maana wale jamaa wakawa wanasema answari hawa hawajui, maana watu huita answari hawajui kutofautisha, sema answari hawajui fiqh. Lugha hizi zilikuwa zinaenea sana kwamba hawa jamaa hawajui fiqh, hawa wanazungumza kwa jazba tu. Kuna sehemu maneno yale yana ukweli kwa baadhi ya watu, kwa sababu watu wengi hawajishughulishi na kusoma elimu ya fiqh, ibada zao wasijue. Lazima usome fiqh, ujue ibada yako, swala, kabla ya hapo tahara na swala na zaka na saum, haj, mlango wa miamalat, masuala ya biashara na milango mingine, ndoa, mpaka mwisho. Kwa hiyo elimu hii ya fiqh ilianza zama za Mtume alayhi salatu wassalam, kama elimu zingine zilizokuwa tafsiri na zama za Mtume alayhi salatu wassalam, akaisomesha kwa masahaba wake. Wao walichukua kwake, hawakuisoma kama ilivyo sasa hivi. Wao walikuwa wanakwenda kwake moja kwa moja, wanachukua hadithi ashaelewa maana yake, tofauti na sisi tulivyo. Kwa hiyo masahaba walifahamika baadhi yao kwa kuwa wao wanafiki kuliko wengine, na wao wakahamishia wanafunzi wao katika tabi'un, na tabi'un na wao wakahamishia wengine. Na kuna watu walifahamika kama kina Ibn Abbas, walikuwa na madrasa kule Makka, kadhalika Abdullah ibn Mas'ud na wengineo. Wale masahaba walitawanyika katika miji kwa ajili ya kuigawa elimu hiyo, na watu ikawa wanakwenda kusoma kwao. Ikawa Abdullah ibn Mas'ud ana utaratibu wake katika fiqh na namna ya kujibu maswali, kadhalika Abdullah ibn Abbas hivyo hivyo. Na wale wanafunzi waliosoma kwao wakaathirika na mfumo ule, mpaka walipokuja al-aimma, maimam kama Abu Hanifa, Imam Malik, Shafi'i na Imam Ahmad, na wao wakachukua fiqh hiyo na kawaisomesha kwa wanafunzi wao. Wale wanafunzi wakadhibiti misingi ya wale maimamu. Wanafunzi wa Abu Hanifa wakadhibiti misingi ya Abu Hanifa, namna gani akitaamal, akiamiliana na dalili katika Qur'an na dalili katika Sunna, namna gani akitoa fatwa, na wao wakapita mwenendo huo. Kadhalika wanafunzi wa Imam Malik, wanafunzi wa Imam Shafi'i, Na wanafunzi wa Imam Ahmad. Na walikuwa maimamu wengine, lakini Allah hakukadiria ile misingi yao kuandikwa. Kwa hiyo misingi ya wale maimamu ndio inayoitwa madhhabu. Kwa hiyo ukisikia madhhab ya al-Imam Shafi'i, maana yake ni misingi aliyokuwa akiitumia al-Imam Shafi'i katika kutoa fatwa na katika kuyaridhisha masala na katika kuchota ufahamu kutoka kwenye ayat wal ahadith. Wa bil mithali yattadhihu al-maqal. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake anakiwazungumzia wanawake waliopewa talaka, asema wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wanawake waliopewa talaka watangojelezesha nafsi zao kwa quru tatu. Al-Imam Shafi'i yeye anatafsiri quru kwa maana tahara. Mwanamke atakaa hedhi kimjia akakaa tahara, itategemea tahara yake ni ya muda gani. Wanawake wanatofautiana, anaweza akapata hedhi akakaa tahara miezi miwili na si mjamzito, ikaja tena hedhi nyingine akapata tohara nyingine mwezi mmoja, kisha ikaja hedhi nyingine, tohara nyingine labda wiki mbili, eda yake itakuwa imeisha ya talaka. Kwa hiyo akatafsiri neno qur'u kwa maana yake ni nini? Ni tohara. Kwa hiyo kila atakapokutana na neno qur'u, Imam Shafi atatafsiri hii ni tohara. Al-Imam Ahmad yuko kinyume naye, yeye anatafsiri qur'u kwa maana ya nini? Kwa maana ya hedhi. Kwa hiyo atazingatia wakati wa hedhi, kama ni siku tatu, kisha siku tatu, kisha siku tatu, eda imeisha. Siku saba, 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 eda imeisha baada ya kuingia tohara katikati. Kwa hiyo ikiwa mwanamke ameachwa, wakati wa kukaa eda kwa Imam Shafi sio wakati wa kukaa eda kwa Imam Ahmad. Wametofautiana katika misingi hiyo, pamoja na kama wote wanafikiana kwamba tutatumia aya hii katika je, lakini eda hapa Allah amekusudia hedhi, amekusudia tahara. Sawa, hii ni misingi yao. Alqaulu rajih insha Allah ni kwamba qur'u maana yake ni hedhi. Sawa sawa. Lakini wale ambao wanafuata misingi ya Imam Ahmad watatumia hivi. Kwa hiyo ni mfano mmoja, lakini mifano iko mingi, maelfu ya mfano. Tatoa mfano mwingine. Mtu anapotia shaka, ameamka pengine kagombana na mke wake usiku huu, asubuhi ameamka pengine mimi naweza nikamwacha huyu mwanamke. Asubuhi ameamka sema, jana nilimwacha mke wangu, sikumwacha. Je, atakuwa mke wake ameachika? Hakuachika. Sawa sawa, panatumika msingi hapo, al-yaqinu la yazulu bishak. Yaqini haiwezi kuondoshwa na mashaka. Wewe una yaqini umemuoa mwanamke, basi atabakia ni mke wako, talaka ikifanyaje? Haikupita. Hayo ni madhhabi Imam Ahmad, kadhalika Imam Shafi. Sawa sawa. Al-Imam Malik katika madhhabi ya Maliki wanasema talaka imepita hivyo hivyo, na msingi ni huo huo mmoja, al-yaqini la yazulu bishak. Wao wanasema talaka pia imepita. Kuna sababu kwa nini wale wamepitisha hawa hawajapitisha. Nachotaka uelewe ni kwamba kila imamu alikuwa na nini? Ana misingi yake katika kuamiliana na hadithi, kuamiliana na ayat katika Qur'an. Kwa hiyo wale wanafunzi wakaandika ile misingi yao. Sawa sawa, ndio inaitwa madhehebu. Sasa wanawachuoni hunasihi kwamba watu wasome fikhi kwa mujibu wa madhehebu za miji yao, kwa ajili ya kutokuleta algharaba fil fatwa, kutokuwashangaza watu. Mfano Abu Hanifa anaona inafaa kufunga ndoa pasi na wali. Sasa fatwa hii ukiitoa kwenye miji ya Abu Hanifa huko India na wapi, si fatwa ya ajabu, pamoja na kauli ambayo haina nguvu. Sasa huwezi ukaileta huku, umesoma fiki ya Abu Hanifa ukaileta huku, utawashangaza watu. Vipi bwana, ndio umefunga ndoa pasi na wali? Ha, inafaa kivipi? Itakuwa tabu. Kwa hiyo wanachuoni wakanasihi watu wasome fiki iliyokuwa katika madhehebu ya miji yao kwa ajili ya kutokuwashangaza watu. Masala ya kauli yenye nguvu na isiyokuwa na nguvu yatachungwa wakati wake. Sawa, lakini tuzungumza ile ujumla. Sasa basi, katika miji yetu madhhabu iliyoenea kwa wingi ni madhhabu ya Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Madhhabu hii watu wengi huidhania kwamba ni madhhabu ya kisufi. Sio kweli. Sufia ni kitu kingine na madhhabu ya Imam Shafi'i ni kitu kingine. Na katika kila madhhabu kumeingia sehemu katika mambo ya ajabu na mambo ya bid'a. Lakini wanawachuoni wa Hanabila wamejitahidi kusafisha madhehebu yao. Madhhabu ya Imam Shafi imeingiliwa na wengi katika masufi. Ni wajibu wa Ahlus-Sunna wal Jamaa kusoma na kupembua. Sufi ukae pembeni na madhehebu ibakie safi. Sasa anayetaka kusoma fiqh katika madhhabu ya Imam Shafi'i, kadhalika hata katika madhahibu zingine, lakini nitataja madhehebu hii kwa sababu ndio iliyoenea katika miji hii. Anayetaka kusoma fiqh katika madhhab au mwanafunzi akiwa anasoma fiqh, atasoma fiqh katika marahil nne. Soma fiqh katika marahil nne.
Atasoma marhala ya kwanza, ya pili. Marhala ya kwanza na ya pili hii kwa Muislamu wa kawaida itamtosheleza, anayetaka tu kujua ibada. Yule anayetaka kuwa mwanafunzi, sizungumzii kuwa mwanachuoni, kuwa mwanafunzi aliyetamakan, mustafidi ambaye anaweza kuwapa watu faida, atabidi asome marhala ya tatu na aende na marhala ya nne akiweza. Almarhalatu alula, marhala ya kwanza ni marhalatu at-ta'liq. Marhalatu at-ta'liq min 'allaqa yu'alliqu ta'liqan. Marhala hii maana yake nini? Dirasatu al-fiqh au furu'i al-fiqh mujarrada anil adilla. Ni mwanafunzi asome fiqhi, asome yale masaili ya fiqh yakiwa hajawekwa na dalili, yametajwa tu, maji yako kadha, hukumu ya maji ni hivi, hukumu ya najisi ziko hivi, aina zake ni kadha, nguzo za swala, arkani za swala, mlango wa zaka uko hivi, mtu akiwa na wanyama hivi, akiwa na wanyama wazima, wengine wagonjwa, zaka atatoa wapi, mambo kama hayo, mpaka amalize katika mlango wa kitabu al-Eid huko mwisho. Kwa hiyo asome fiki kwa mfumo huu. Hii ni marhala ya kwanza na ina vitabu vyake vya wanaoanza kabisa katika madhhab ya Imam Shafi, kama kitabu Safinatun Najah, ni kitabu cha mwanzo. Atakisoma hicho, atasoma hapo tahara na swala na saum. Akimaliza atasoma kitabu kinachofuatia hapo, kitabu Al-Muqaddimatul Hadramiyya, rubu al-ibada, azungumzia mambo ya ibada peke yake. Akitoka hapo atasoma kitabu Matnul Ghaya wa Taqrib au Matn Abi Shujaa. Kwa hiyo atasoma kuanzia tahara mpaka kitabu al-Eid, kwa sababu kila unapoenda mbeleni wanazidi kufungua mambo, wanafungua wanafungua, lakini bado ni mambo ya kawaida, bado si kiwango cha kutoa fatwa. Akitoka Ghaya atasoma kitabu kinachofuatia Liyaqutu Nafis fi madhhab Ibn Idris. Alhamdulillah, vyote vinasomeshwa hapo, atasoma hiyo, lakini bado huyo yuko katika ile. Hapa tunazungumza ile marhala ya kwanza. Bado hivi ni vitabu vya kawaida. Hii ni hali ya Muislamu wa kawaida tu, sawa. Baada ya Liyaqutu Nafis tusoma kitabu Umdatu Salik, Umdatu Salik wa Uddatu Nasik. Hapa Muislamu wa kawaida atakuwa shajua sehemu kubwa katika mambo yake ya muhimu, mambo ya ibada, mambo yake ya ndoa, mambo ya talaka hapa. Na nikizungumza kusoma, tunakusudia kusoma na kudhibiti, sio kupita tu. Maana haina maana kwamba wewe umesoma vitabu 15 alafu kile cha kwanza robo tatu ya kitabu hukijui. Mimi nimesoma alhamdulillah mpaka Umdatu Salik, nimedhibiti masala mengi. Hebu tuambie masharti ya hawala ni yapi? Wallahi sijui. Mlango al-mahjur ni upi? Hata siufahamu, nimesahau. Al-qasama ni nini? Wallahi sijui ni kitu gani hicho unataja. Hebu tuambie al-mudabbar ni nani? Haumfahamu. Huna unachojua kwenye kile kitabu, wewe bado hujakisoma. Ukisome na ukidhibiti, iwe sehemu kubwa ya masala yake unayajua. Kwa hiyo akisoma mpaka Umdatu Salik, sehemu kubwa, mambo mengi utohitaji kwenda kuwauliza watu. Kila saa wanyanyua simu, shehe, hapa bwana mimi nimegombana na mke wangu, tume hivi na hivi, anasema hutohitaji mambo hayo. Sehemu kubwa utakuwa, sababu yametajwa kule. Mtu kuna sala lao ilitokea hivi atafanya hivi, lao imetokea hivi atafanya hivi, kitokea hivi, sehemu kubwa atakuwa ameidhibiti. Sawa eh? Lakini imemtosheleza hilo? Hapana, kwa sababu aliambiwa bil adilla, lazima ajue dalili, wa maarifatu dini alislam bil adilla. Kwa hiyo marhala ya pili hii, katika marhala ya kwanza kwa mtu wa kawaida ataishia hapo. Anayetaka kuendelea baada ya Umdatu Salik asome kitabu, anaweza kusoma Zubad au anaweza kuishia hapo, atakuja marhala ya pili. Marhala ya pili ni marhalatu at-tahqiq. Marhalatu at-tahqiq tunaanza na ta'liq, kisha tahqiq, min haqqaqa yuhaqqiqu tahqiq. Marhalatu at-tahqiq, hapa atasoma dalili, dirasatul adilla ala tilka al-furu', ni kusoma dalili za yale masala aliyo kule. Alikuwa anatajiwa tu, hiki kinafai, hiki hakifai, maji yako aina hivi, hajaambiwa maji ni najis na mwingine maji yakiingiwa na najis yatanajisika au hayanajisiki, mara kullatain sio kullatain, dalili iko wapi? Atasomeshwa dalili sasa. Kwa hiyo atasoma shuruhati za hivi vitabu sawa sawa, kwa ajili ya kujua jambo hili dalili yake ni hii na hili dalili yake ni hii, atayasoma hayo. Hiyo ni marhala ngapi? Marhala ya pili. Na anaposoma dalili hapo atalazimika kusoma vitu vingine, nitavitaja, tutaviacha kwanza ili tumalizie mtiririko. Kwa hiyo atasoma dalili za yale masala aliyoyasoma katika marhala hii ya pili, inaitwa marhalatu at-tahqiq. Akitoka hapo anaingia marhalatu thalitha, wa hiya marhalatu at-tadqiq. Hapa anasoma alqawlu athani fi almadhhab, kauli ya pili kuna madhhab. Ile madhhabu pia kuna kauli mbili, ndio maana kuna al-asahu, kuna sahihi, kuna al-mashhur, kuna gharib. Lazima asome, anasoma kauli ya pili sasa. Hii ni kitabu kinachofuatia baada ya Umdatu Salik, Minhaju Talibin wa Umdatul Muftin. Kwa Huyo atasoma hapa ajue alqaulu thani fil madhhab. Huyu akifika hapa madhehebu yake atasoma pamoja na dalili zake. Akifika mpaka hapa madhehebu ya Shafiia kiasi kikubwa anaijua, kiasi kikubwa anaijua. Huyu tunaweza kusema ni Muislamu. Yule wa kawaida tayari alishasoma na dalili. Hapa tunamzungumzia ambaye amevuka sasa. Kwa maana Muislamu wa kawaida marhala mbili za mwanzo zitamtosha, ile ya kusoma zile mutun basi na dalili kwanza mpaka kiwango tulichokitaja mpaka katika umda, alafu asome na dalili zake, imemtosheleza katika elimu ya nini ya fiqh. Anayetaka kuwa mwalimu sasa wa kusomesha na kuwa dai na kuwa talib mustafid kwa malengo ya kwenda kufanya bahthi sasa na kuyahakiki masala, anabidi apande zaidi, asome marhala ya tatu ambayo ni tadqiq, kusoma alqaulu thani fi almadhhab, kwa asome Minhaju Talibin na shuruhati zake aielewe. Baada ya hapo marhala iliyobakia ni marhalatul ijtihad, marhalatul ijtihad ambayo anasoma al-aqwalu al-ukhra fi al-madhahib, asome Hanabila wanasemaje, Malikia wanasemaje, Hanafia, huwa anaogelea kwenye vile vitabu vikubwa vikubwa sasa viko vya kimadhhab kama al-Majmu' ya an-Nawawi, kadhalika Nihayatul Matlab ya al-Juwaini, lakini na viko vitabu vingine vikubwa vya madhehebu zingine kama al-Mughni ya Ibn Qudama, kadhalika al-Istidhkar katika madhhabi ya Malikia. Asome hayo sasa huko. Yeye huyu ni kwa ajili ya kuleta kaulu rajih na kadha na khilaf za wanawachuoni. Huyu mwanafunzi sasa ambaye hapa anakuwa katika fika amejiandaa, sio ndo amekuwa mwanawachuoni, akisoma mpaka hapo yeye sasa ana uwezo wa kuchukua elimu. Yani hapa alikuwa huku kote alikuwa anatafuta ndoano, sasa ashapata ndoano, nenda kavue samaki. Ashapata uwezo wa kusoma hivyo vitabu na kuelewa wanawachuoni wanazungumza nini, kwa nini wamekinzana hapa, kwa nini ukarejisha kauli hii, yule katia nguvu kauli nyingine. Lakini sambamba na hilo, mpaka hapo bado hajajua fiqh, analazimika kujua qawaidul fiqhiyya na analazimika kusoma elimu ya usulul fiqh. Hizi elimu tatu ni elimu zinategemeana. Kwa hiyo anabidi tena wakati huu wakati anasoma ifike, na kuna sehemu akifika anabidi achukue qawaidul fiqhiyya. Kwa hiyo atasoma vitabu vya mwanzo kama kitabu Manzuma As-Saadi maarufu katika alqawaid alfiqhiyya, sawa sawa. Lakini wanachuoni wananasi asome kwa mujibu wa ile madhhab. Kwa hiyo qawaid fiqhiyya kuna qawaid pia ambazo vitabu vimetungwa ala madhhabi Shafi'iyya, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo anaweza kusoma kitabu Manzumatul Ahdali, Manzumatul Ahdali ambayo ni ikhtisari ya al-ashbah wan nadhair, akasoma pale, sawa. Jitihada ikiwa kubwa zaidi, anataka kwenda huko juu zaidi, atasoma al-ashbah wan nadhair ya As-Suyuti, al-ashbah wan nadhair. Bado jengo la fiqh halijakamilika vizuri, inabidi asome na usulul fiqh ala madhhabi Shafi'iyya. Usulul fiqh ataanzia huko chini, kama ataanza na al-usul min ilmi al-usul ibn Uthaymeen vizuri zaidi, kisha baada ya hapo urudi katika usuli ya madhhab, atasoma al-waraqat. Baada ya hapo atasoma al-luma ya Abi Ishaq ash-Shirazi, baada ya hapo atasoma lubul usul kadhalika Abu Ishaq, baada ya hapo atasoma Jam'ul Jawami' ambayo ni kitabu kinasomesha katika jamiat, Jam'ul Jawami' ya As-Subki. Baada ya hapo atasoma Minhajul Usul ya Al-Baydawi. Hapo ana ruksa ya kuogelea kwenye vitabu vya usulul fiqh vikubwa kama Al-Mustasfa ya Al-Ghazali, hata za madhehebu zingine kama Al-Wadhih ya Ibn Aqil, kama Sharh al-Kawkab al-Munir Ibn Najjar na vitabu vingine. Akikusanya hapa kwenye upande wa fiqh, huyu sasa amejiandaa, sio kwa maana ndo mwanafunzi asomesheki tena. Huyu ni mwanafunzi ambao amejikusanyia alat, nyenzo za kuweza kufanya tafiti. Haina maana kwamba ndio elimu zingine hizo za lugha siguse, tunazungumzia upande huu wa fiqh, sawa. Ana nyenzo za kwenda kusoma vitabu vikubwa na kukusanya masala. Sasa kama umeishia huko chini huko, alafu ndio wa kwanza kukaa na kutoa fatwa na kuzungumzia mambo, inakuwa si sawa. Mtu akusoma kawaida fiqh hata vitabu viwili hana, lakini amekaa mahali atabishana, atazungumzia mambo. Ukimuuliza maswali mepesi tu hawezi kutoa majawabu. Je, itafaa mtu kuchinja mnyama kwa nia kwamba hii ni hakika ya mtoto wangu, alafu hapo hapo ndo udhiya imeafikiana siku ya Eid ya kuchinja, mtoto wake amezaliwa. Je, itafaa nimchinje mnyama mmoja alafu huyo huyo ndo hakika na huyo huyo ndo udhiya? Itafaa au haifai? Kama kusoma kawaida fikia lazima uende Google katafute kule, unazunguka na unaweza ukachanganya fatwa ya huku kapeleka kule. Je, nimeingia msikitini nataka niswali rakaa mbili, nikanuia hizi hizi ndo kablia ya alfajiri na hizi hizi ndo alfajiri yenyewe na Na hizi hizi tahiyatul masjid, nikachanganya hapo swala tatu. Je, itafaa haifai? Je, nikaingia msikitini nikaswali nikasema hapa na swali salatul istikhara na hii ndo salatu duha, itafaa haifai? Kama hujasoma kawaida fikia huwezi kujibu haya maswali yote, huwezi kujibu. Nimempiga ndege juu na manati akadondoka chini, itafaa kula au haifai? Wakati huo huo nimempiga mnyama akaenda akaingia katika maji akafa kule. Kwa hiyo hapa nimempiga na mkuki akakimbia akaenda kafia katika maji. Hukumu yake ni tofauti na ndege kumpiga akadondoka. Yule aliyofia katika maji anaitamili amekufa kwa kuzama kwenye maji, na anawezekana amekufa kwa kupigwa na mshale. Na huyu ndege uliompiga akadondoka inawezekana amekufa kwa kumpiga na yale manati, na inawezekana amekufa kwa sababu ya kudondoka. Lakini hukumu zao ni mbili tofauti. Umebishana na mke wako, jana nimekupa hela matumizi na amekuja nipa, ndo amekuja kwako sasa, wewe ndo dai katika kituo, bwana mke wangu anasema jana sijampa matumizi na mimi nimempa. Utatanguliza kauli ya nani? Kauli ya mke au kauli ya mume? Kama hujasoma kauli fikia huwezi kuwa na jibu. Wamekinzana, mume anasema huyu bwana mwanamke hanipi haki yangu ya jimaa. Mke anasema twafanya kila siku, juzi pia tumefanya. Sawa sawa. Utatanguliza kauli ya nani? Kama ukusoma kaidi fikia huwezi kuwa na jibu. Yani ni mifano tunatoa, waila yako maelfu ya masala, kama anavyosema al-Imam al-Qarafi, wa man dabata al-fiqha biqawaidihi istaghna an hifdhi akthar al-juz'iyat. Na yule ambaye ataidhibiti fiqh na misingi yake na kanuni zake, huyo atajikwasia, atakuwa hana haja ya kuhifadhi mambo mengi katika fiqh, kwa sababu anajua kawaida, anajua hii inaingia pale na hii inaingia hapa na hii haingii na hii inaingia na hii haingii na hii kadha na hii kadha, atakuwa anajua. Kwa hiyo lazima asome kawaidi fiqhia na asome kadhalika usulul fiqh. Tayib. Kwa hiyo hapo mwanafunzi anakuwa amejiandaa kwa ajili ya kusoma vitabu vikubwa vya wanawachuoni. Hii ni elimu ya fiqh na kawaidi fiqhia na elimu ya usulul fiqh biikhtisar. Marhala ya pili. Marhala ya kwanza tumesema vitabu vya kuanzia Safinatun Naja, marhalatu at-ta'liq, Safinatun Naja, thumma Muqaddimatu al-Hadramiyya, Muqaddimatu al-Hadramiyya, thumma Matnu al-Ghaya wat-Taqrib au inaitwa Matni Abi Shujaa, thumma al-Yaqut an-Nafis, thumma Umdatu Salik. Mpaka hapo Muislamu kawaida inatosheleza. Wale wenye ziada wataingia kwenye marhala ya pili, ambao marhala ya pili pia Muislamu inabidi aijue ya kusoma zile dalili sasa. Kwa hiyo atasoma shuruhat za hivi vitabu. Mfano kama kitabu kama cha Al-Allama Al-Hisni Sharhu ya Ghaya, amejitahidi Kifayatul Akhyar kutaja baadhi ya adilla, lakini haitoshelezi, lazima usome sharhu moja au mbili kuendelea. Kadhalika kitabu Umdatu Salik na sharhu yake Faidhul Ilahi Al-Maliki. Kuna anwarul masalik, lakini Faidhul Ilahi ni nzuri zaidi. Kwa hiyo atasoma dalili za, ndo marhala ya pili hiyo, ni kusoma shuruhati za hivi vitabu. Shuruhati ziko nyingi, atasoma lakini ajue dalili. Sasa ukisema dalili, dalili ni nini? Dalili kuna aya, dalili kuna hadithi, dalili kuna kawaid. Ndio maana itabidi wakati huo pia awe anajua kawaid al-fiqhiyya, sababu si kila masala itakuja dalili wazi kama ni hii hapa. Muislamu sasa hivi wakati wa magharibi tumeswali magharibi, sah, mtu akalala usingizi, kisha akaibuka akaswali isha, sawa, akalala tena, alfajiri akaamka akaswali alfajiri, saa 3 asubuhi ameona manii kwenye nguo, kitanda analala mwenyewe na nguo yake ina manii. Hii manii ni ya usingizi gani? Ni huu alfajiri au ule wa baada al-maghrib? Huwezi kuona aya itakayokujibu hapo, wala huwezi kuona hadithi itakayokujibu hapo. Zitatumika kawaid, zitatumika alqawaid, sawa sawa. Ndio ukisoma kwenye vitabu vya fiqh watakwambia hapo fayalzamuhu qada'u al-fajri wa yustahabbu au yundabu lahu an yaqdi al-maghrib, ni lazima alipe swala alfajiri, lakini inasuniwa kuilipa na swala ya magharibi. Kuna kaida imetumika hapo. Hanabila wanasema alhadathu yudhafu ila aqrabi waqtin mumkin. Shafia wanasema al-aslu fil hadathi taqribuhu bi aqrabi zamanin. Lakini kaida ni moja tu, tumetofautiana namna ya kuzitaja, lakini maana kwamba tukio lolote linalozuka basi linakadiriwa na wakati wake wa karibu zaidi. Kwa hiyo manii tutaikadiria ni usingizi huu wa alfajiri, lakini kwa sababu inaitamili manii ile ni ya ule usingizi wa magharibi, inawezekana basi ni vizuri pia alipe swala ya magharibi. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana mwanzoni uliambiwa uisome bila dalili, kwa sababu watakuchanganya sasa hivi, wakwambie hii masala kaida yake hii, hii kaida, utachoka. Wanakutajia tu hii inajuzu, hii haijuzu, kuna kadha, kuna kadha. Baadaye unakuja kusomeshwa dalili zake. Ziko baadhi yake ni dalili dhaifu, zingine ni sahihi. Yule anayekusomesha atakubainishia. Tayib. Kwa hiyo marhala ya pili ni hiyo, kusoma dalili. Marhala ya tatu ni kusoma alqaulu thani fil madhhab, kauli ya pili kwenye madhhab. Katika Shafi'ia tumesema Minhaju Talibin wa Umdatu al-Muftin, kitabu kikubwa aliandika kwa ajili ya mamufti. Sawa sawa, eh? Kitabu hicho. Baada ya hapo niingia katika marhala ya alijtihad. Tayib. Kwanza mpaka hapo tu inahitajika miaka mingapi? Miaka mingapi itahitajika hapo? Kwa hiyo ndio maana akasema mimi nimekaa miaka 5 Pongwe. Alafu ndio nini? Sawa, miaka 5 umekaa, miaka 10 umekaa, sawa, tunakubaliana na wewe. Lakini hebu tuambie sababu hizi kawaida, hebu tuambie kawaida umesoma vitabu vingapi? Hebu tutajie kawaid al-khams al-kubra. Umezitaja. Kaida ya kwanza hii al-umuru bimaqasidi, ndani yake kunaingia vitu gani? Hebu tutajie kaida zingine zinazozalikana na kama ipi na ipi. Kama kaida fulani. Hebu tupe mfano masaili yake. Mtu hawezi kujibu hata swali moja, alafu amekaa na minyana na yeye azungumza katika elimu ya fiqh, utadanganya watu, utafyatua badala ya kutoa fatwa. Taib, kwa hiyo hiyo inahitaji umri. Lakini wakati huo huo atahitaji kusoma elimu ya hadithi, ajue hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam, ajue hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kuna kusoma hadithu ahadith al-ahkam. Kwanza kuna jawami'ul kalim, kama vile kusoma kitabu al-Arba'un an-Nawawi, sawa sawa. Lakini baada ya hapo asome hadithi zinazozungumzia hukumu za kifiki, kama vile kitabu Umdatul Ahkam, kitabu cha mwanzo wanafunzi wanaoanza. Baada ya hapo utasoma Bulughul Maram, Bulughul Maram au kitabu kinachokaa nafasi yake. Muislamu wa kawaida akisoma hadithi mpaka katika Bulughul Maram atakuwa amejua sehemu kubwa katika ibada yake. Wale tulabul ilmi wanaotaka kuendelea sasa kuwa mashehe lazima wavuke hapo Bulughul Marami, aende katika shuruhati za Bulughul Marami na al-kutubu sita, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Jami' at-Tirmidhi, Sunan an-Nasa'i, Sunan Ibn Majah, sawa sawa. Hivi avisome vitabu kama hivi na namna ya kuvisoma hivyo vitabu, maana vina namna yake, vyasomwaje. So kwa sababu wajua Kiarabu, fungua Sahih Bukhari waanza kusoma, utadanganya watu namna ya kuvisoma vile vitabu. Kwa hiyo asome hadithi, lakini pia asome elimu inayofungamana na hadithi kiasi cha kawaida. Muislamu wa kawaida ajue wanaochuoni wakisema hii hadithi ni sahihi, ajue maana yake nini, wamesema nini. Asifikie kiwango cha kujua kwa nini wamesema, ajue tu kwamba wamesema hii hadithi sahihi, hii dhaifu. Tumesikia Muislamu asema eti wanasema hadithi dhaifu, maneno ya Mtume yanakuwaje dhaifu? Maneno kama haya Muislamu atakani kuwa mjinga kiasi hicho. Ukisoma Arba'un Nawawi anasema hadha hadithun hasanun sahih, unajua hii hasan maana yake nini, sahihi, kiasi cha kawaida tu. Ama wale wanaotaka kusoma sasa inabidi asome, ajue hiyo hadithi sahihi inakuwaje, kwa nini ni hadithi sahihi, kwa nini dhaifu. Wanawachuoni wakitofautiana, wengine wakasema sahihi. Siku moja nimemsikia shekhe mmoja azungumza, huyu Sheikh Albani amesema hadithi fulani kwamba ni dhaifu. Yeye amesema dhaifu na mimi nasema sahihi. Sababu jambo la kusahihisha kila mtu analo. Azungumza maneno haya kirahisi kabisa. Sasa ndo tujalie ushakutana na kurafi sasa kama huyo mtu wa bid'a, sema hiyo hadithi wanasema dhaifu, sisi tunasema sahihi. Kwa hiyo kama wewe ni talib sasa, mwanafunzi ambaye unataka kuwa dai, lazima ujue namna gani kweli, kwa sababu ukimwambia Sheikh Albani hakuelewi, hamkubali aslan. Kwa inabidi urudi katika misingi ya wanachuoni wale ambao yeye anawakubali, utizame ile misingi, hadithi inasahihishwaje, hadithi inakuwaje, wanachuoni wakasema hii ni dhaifu au hii ni sahihi. Ni elimu kubwa, elimu pana, ina mambo yake, ina vitabu vyake. Kiache vitabu vya mustalah ambavyo unasoma, mtu kasoma mfano amesoma al-Baiquniya au Mustalah Ibn Uthaymeen, kisha akasoma Manzumatul Baiquniya, kisha akasoma Nukhbatul Fikr, labda akasoma na Taysirul Allam, kisha baada ya hapo akasoma Nuzhatun Nadhari, kisha baada ya hapo akasoma Al-Ba'ithul Hathith, baada ya hapo himma imepanda akasoma Tadribur Rawi, labda na akasoma mpaka na Alfiyatul Iraq na sharhu yake Fathul Mughith. Mpaka hapa bado huwezi kusahihisha hadithi wala kudhoofisha. Mpaka hapo bado huwezi. Bado pia hujafikia uwezo wa kufahamu maneno wanaochuoni wakizungumzia hadithi. Hicho ni kiwango cha kawaida.
Baada ya hapo kuna elimu zingine sasa zinazofungamana na hao wapokezi, ilmu rijal, ilmu aljarh wa ta'dil, asome dirasatul asanid, asome takhrij. Ni elimu zinachukua umri. Sawa sawa, afikie kiwango cha kuzisoma hizo elimu, alafu sasa wanaochuoni washatofautiana, aende kwenye ile hadithi aangalie, hey, hadithi hii ya Imam Bukhari imekuja innamal a'malu binniyat. Kabla hajafika kwenye hadithi kwanza, hapa kuna watu hapa wako wanaume hapa. Imam Bukhari amesema ni hadithi ya Humaidi, Humaidi kahadithiwa na Sufyan, Sufyan kahadithiwa na Yahya, Yahya kahadithiwa na Muhammad ibn Ibrahim, Muhammad ibn Ibrahim kahadithiwa na Alqama, Alqama kahadithiwa na Umar. Aanze kuangalia, okay, sawa sasa Bukhari wewe umehadithiwa na Humaidi, Humaidi ni nani? Aende akafungue, kuna vitabu vinamzungumza al-Humaidi ni nani. Sawa sawa, hicho kitabu amefika hicho hapo mijeledi 20. Atafunguaje? Mjeledi wangapi? Kuna elimu yake hapo. Kuna vitabu vimeandikwa vinazungumza watu tu. Wako watu wamefanya kazi kwenye Uislamu. Kuna imamu mmoja anaitwa Abul Hajjaj Al-Mizzi ameandika kitabu. Baadhi ya wanachuoni wanasema hakujawahi kuandikwa kwenye Uislamu kitabu kama hicho, kwa sababu ni kitabu unaweza kwa zaidi ya kompyuta. Unamtaka huyu Al-Humaidi ibn Zubair, utampataje? Kwa unakwenda kufungua, ameandika kwa alfabeti alif ba ta, kwa utakwenda mpaka katika herufi ya ha, Abu Bakar, mpaka katika herufi ya Hamza. Sawa, kufika kwenye Hamza unafungua hapa. Wanaoanza na Hamza ni wengi, kuna Ibrahim, kuna Ahmad, kuna Usama, kuna hizo Hamza ziko nyingi. Sawa, kwa hiyo ataanza Hamza alafu baada yake ba, jina la mtu ambaye linaanza na Hamza na ba, kama vile Ibrahim. Sawa, kwa hiyo Usama atakuwa mbeleni kwa sababu ni Hamza sin. Kwa hata Hamza na Hamza ba, Hamza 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 mpaka afike Hamza alafu ya, kama jina hilo lipo. Kwa hiyo kama Hamza ba, mfano Ibrahim, huyo shekhe wako pengine pale ni Ibrahim. Sawa, huyo Ibrahim inaweza kuwa na wenyewe wako 100. Kwa hiyo atakwambia huyu anapokea kwa Ibrahim, na huyu Ibrahim ana mashehe zake na ana wanafunzi. Kwa sasa hivi tunamzungumzia Ibrahim. Kwa atamzungumzia Ibrahim, atakwambia huyu Ibrahim ni fulani bin fulani bin fulani, alizaliwa mji fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, alikufa mwaka fulani. Alafu ataanza kuzungumza amesoma kwa shekhe wake. Hawa mashehe wake kama wako 100 anawataja wote. Na wao anawapangilia kwa alif ba ta mpaka ya. Kasoma kwa shekhe fulani, sawa. Na huyo shekhe fulani hadithi zake utazikuta, atakuwekea, utazikuta katika Sahih Bukhari, Muslim na Abu Daudi, na kuwekea pale ramzi. Muslim mfano mim ta kha. Sawa. Ukitoka hapo anakuja shekhe mwingine, shekhe mwingine, shekhe mwingine mpaka waishe kwa ya. Ukifika ya anarudi tena kwa Hamza nyingine na jina nyingine mpaka amalize ile Hamza. Fika anakuja ba, kimka. Wote hao. Hapa hii jitihada unakwenda kumtafuta umpate ni yupi? Umekuwa huyu hapa nimpata, alhamdulillah. Haya, soma habari zake. Kwa hiyo unasoma hapo alizaliwa tarehe fulani, alisoma siku fulani, hifadhi yake ilikuwa ni nzuri, akihifadhi hadithi 100 anakosea 50. Alihudhuria vikao fulani, kuna siku alikuwa anasinzia darasani, habari zake zote zimeelezwa hapo. Wanawachuoni wametofautiana kuhusiana na yeye, wengine wanasema ni mtu thika, wengine wanasema ni mtu dhaifu. Kuna khilafu baina wanawachuoni. Utafanyaje? Kuna elimu utakana uisome nyingine hapo. Elimu ya jarh wa ta'dil, namna ya kupima kauli. Wale wanawachuoni ambao ni wakali, wana maneno makali, wanawachuoni ambao wana maneno ya kati na kati, wanawachuoni ambao ni wazembe, yani lugha ya uzembe sio nzuri, lakini wanachuoni ambao ni walaini, yani kila mtu anaweza usome habari zao mpaka ufuatilie. Hapa sasa itakuwa hukumu ya mwisho hapa, hawa wamemsahihisha. Ni huyu peke yake. Sawa, huyu mmoja tuko naye bado. Sawa, je, huyu amesikia kutoka kwa shekhi wake hakusikia? Je, alizaliwa mwaka gani, alikufa mwaka gani? Kuna vitabu vyake. Alienda kwa shekhi wake wale alisoma. Je, hadithi hii alisikia au hii katika ambazo hajasikia? Maana kwa amesoma kwa huyo shekhi, lakini kuna ambazo azisikia zingine hakusikia. Kwa hiyo unafuatilia, jua kweli hii alisikia, sawa. Hii alisikia. Je, hajapingwa na wenzake kuna hadithi pengine walikuwa 20 na wengine nao wamepokeaje? Unakusanya njia zake zingine na wenyewe unaweza kufuatilia kila njia, huyu ni nani, huyu ni nani. Kwa hiyo unakwenda kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, mpaka unafika mwisho. Umeshawajua hawa na hali zao. Sasa unaweza kukuta hadithi hiyo ina njia 20. Kwa hiyo utapitia njia ya kwanza, njia ya pili, njia jambo za kumaliza hata wiki nzima. Wafuatilia hadithi hizi. Elimu zama hizo zilikuwa kwenye vifua vya watu, walikuwa hawahitaji maktaba. Akiulizwa asema tu kama Daraqutni kwamba hadithi hii imekuja kwa njia 20, njia ya kwanza fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, fulani pale hafai sababu ni dhaifu, fulani kwa kadha, fulani kwa kadha, na hadithi amekosea kadha. Alafu kuna njia ya pili anashuka, njia ya tatu, njia ya nne, njia ya tano, njia zote kichwani zilikuwepo. Sasa hivi ziko kwenye vitabu, lakini mpaka ufike kwenye hivyo vitabu ni umri unahitajika. Hawa ni wale ambao wana malengo, si kwamba wewe una uwezo wa Sheikh Albani, wewe una uwezo wa kumsoma Sheikh Albani anasemaje kwenye vitabu vyake umuelewe. Sawa sawa. Na ukisoma maneno ya Ibn Hajar unaelewa anasema nini, kwamba hii hadithi sahihi kwa nini, dhaifu kwa nini. Tutawazungumzia hawa. Sio kwamba wewe ndio shekhe sasa, umepata uwezo wa kusoma maneno ya wanachuoni ukayaelewa. Italingana na ile PhD yako uliyosoma kuanzia darasa la kwanza mpaka, haiwezi kulingana. Sawa. Hii ni elimu ya hadithi, kuna elimu ya fiqh tumeitaja hapo.
Ingia kwenye nahau kuna vurugu zake kuanzia kwa mwanzo mpaka mwisho. Sarfu mwanzo, kwa ukichukua nahau uanze kusoma la Jurumia, Duratul Yatima, Mutammima, Qatrun Nada, Alfia, mpaka hapo sawa, inatosheleza. Ukitaka kuendelea Mungu ni labibi, haya sarfu tukua huko kwenye matn bina, matn al-izzi au vilivyokuwa mfano wake, panda kidogo Shadha al-Arf, panda kidogo soma Lamiyatul Afal, panda kidogo soma Shafiyat ibn al-Hajib, pumzika. Chukua balagha, anzia huko kwenye Durusul Balagha au al-Balaghatul Wadiha, panda kidogo hapo kwenye Mi'atul Maani mathalan au Jawharatul Balagha, panda kidogo kwenye Talkhis al-Miftah, pumzika. Hivyo hivyo kwenye adab, kwenye kila sehemu ukienda kazi ni hiyo. Miaka mingapi? Kwa hiyo kama mimi nimekaa markaz miaka 5, hakuna kitu. Hilo hayo sio mazingatio. Kama miaka 5 alafu mashallah kwenye kila sehemu sawa, maana vichwa vinatofautiana, hakuna shida. Au mimi nimesoma mpaka jamia, mpaka doktora, mimi nimesoma mpaka thana, mimi nimesoma mpaka mutawasit, mimi nimekaa Yemen miaka 20, nimekaa Pongo miaka 15, nimekaa sijui markazi gani kwa duniani miaka mingapi. Kinachozingatiwa wewe umesoma, umedhibiti nini? Elimu hii unajua nini, hii unajua nini? Hicho ndo tunachokitaka. Lakini kwa tu umesoma, ni mzuri wa kuzungumza, ni mfasaha. Ufasaha ni kitu kingine na elimu ni kitu kingine. Wakati al-adhan طيب المؤذن.